Endelea na maisha haya mapya, mimi na yule bwana tuanze kuingia katika hii njia mpya. Ile kauli niliyoipanga leo nitaitoa kesho, na hii ndo kauli ya siku leo hii. Pale ulipo tu ishi kama yule jirani.
Kama yule jirani.
Si lazima uongee, si lazima uongee, si lazima uwe mhubiri, si lazima uwe mtu anakuja oh, Biblia. Maisha yako tu vile unavyoishi kila siku yanabadilisha mtu fulani tu. Ile kinabadilisha mtu tu pale unapoendelea kuishi.
Chochote unachokitenda.
Kuna mtu anakuangalia anabadilika tu maisha yake kwa ajili yako. Ilimchukua ile jirani miezi miwili tu kwa maisha yake kuendelea kuishi tu, kumbadilisha mtu ambaye amekuwa mang'aa kwa miaka, na akabadilisha maisha yake kabisa.
Wow.
Ndio kauli ya siku, dakika ya 19 baada ya saa 12 saa za Afrika ya Mashariki, ikiwa leo ni siku ya tarehe 22, siku rasmi ya kazi, na kama tu last Friday ikiwa ni siku rasmi ya kazi, nahitaji shilingi zangu 5,000 kutoka kwake Jalas. Kabla tuondoke hewani, ningeomba ndugu yangu unihesabie 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000 tukiwa tunaendelea na kipindi asubuhi hii ya leo kama tulivyo ahidiana kwamba Mashujaa Day itakuwa Jumamosi tu, haitahusu chochote Jumatatu wala Ijumaa. Asante in advance.
Yani niliona sing yangu na msemo wa siku ambao nilisema kitambo, ikiwa sasa inatembea mtandaoni kuhusu holidays za weekend ambazo jinsi hazina maana kabisa, hazina maana.
Ndio. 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 Ndio.
Ikanichoma sana kuwa yani leo ni kazi, lakini hii imepangwa tu pesa yangu ikulwe, lakini ni sawa. Kwanza kabisa kabla tujaenda mambo ya pesa, wacha tuombe, tufungue rasmi kipindi, alafu kisha tuanze kazi, tuwashe.
Ndio. Kwa mpigo. Hello.